Tumeona celebrities wengi wa Tanzania wakiwa wamebadilika muonekano ambao unapoteza uhalisia wao.
Yeah, okay.
Speaking of that, we have Shilole, Shishi Baby, ambaye amekuwa ni na mwili mkubwa umepitiliza kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Yeah. I'm overweight, yani.
Ame overweight, which is very bad kwa afya yake.
Yeah.
We need to be real.
Okay.
Ile ni obesity ile. Kesho kesho kutwa ataanza kupata magonjwa ya pressure, sukari kwa sababu ule mwili. Mimi wakati namjua Shilole alikuwa na mwili sawa sawa, mwembamba, nini, she was very pretty and very beautiful.
Mwembamba, yeah.
But the minute alianza kufanya biashara ya chakula, Shilole sasa akaanza kutransform to wanamuita bodybuilder, like amekuwa na mwili wale ule mnene sana.
Amekuwa anakula sana.
Uzuri ni kwamba she is beautiful, so the face is still there. Kwa hiyo ukiambiwa leo hii wewe ni trainer wa RJ na celebrities, umtrain Shilole ambaye dada yako kipenzi, muda gani anaweza akapungua karudi kama zamani?
Okay.
Kabla hujajibu, Onesmo, mwekee vizuri hiyo. Jicommit mwenyewe, muda gani Shilole anaweza kupungua?
Kwa mfano kama mimi ukinipa ni train na Shilole. Kwanza actually tunaweza tuka lose 10 kg ndani ya miezi 4. Hii inawezekana probably. 10 kg ndani ya miezi 4.
Okay.
Lakini ndio kama nilivyokuambia, kama atakubali kuendana na ile misingi inayotakiwa, kwa sababu kwenye training kuna vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana kuzingatia. Kuna kitu kinaitwa discipline. Discipline ni lazima wewe unataka kutrain, lazima ujue kwamba sasa hivi naamua kubadilisha muonekano wangu. Kwa kuna vyakula ambavyo lazima ujizuie kutokula. Sawa, kama wewe pengine ni mnywaji, pombe, vitu vyote hivyo huoga vinaathiri. So lazima ujizuie. Sawa? Yaani lazima uwe na hiyo discipline. Sawa? Jambo la pili ni consistency. Lazima uwe na mwendelezo. Sawa?
Okay.
Kwa mtu kama Shilole kama anaamua kufanya mazoezi ile real kabisa, lazima ahakikishe kwamba every day tunafanya mazoezi. Lakini kama atafanya leo, atafanya baada ya siku 3, atapumzika mara wiki nzima, tunaweza tukamaliza hata miezi 4 asipungue hata kilo 3.
Na unavyomwona ni mtu ambaye anaweza kuwa consistent when it comes to the gym on a daily routine.
Kama akiamua kuchukia mwili wake jinsi alivyokuwa sasa hivi, anaweza.
Unahisi ni mwili sahihi kwake kama msanii?
Sio mwili sahihi kwa sababu unampotezea ile look ya kisanii na pia unamkaribisha
Anakuwa look ya kibiashara zaidi, ya kiboss lady.
ya kiboss lady, lakini
Ana look ya kiboss lady, yani mtu mwenye pesa, lakini as an artist ile muonekano imeondoka.
kwa sababu unajua ukiangalia kwa mtu kama Shilole, sawa, mbali na biashara anazifanya, jina lake, lakini pia muonekano wake ni biashara yake tosha. Ni biashara yake tosha. Kwa hiyo as an artist lazima utengeneze uwe na mwili mzuri, muonekano wako una matter sana. Yeah, sasa kwa vile anavyoendelea kunenepa na kuwa na kujiachia zaidi, manake kuna ile look ya kisanii anakuwa anaipoteza, manake anakuwa anahama sasa. Yeah.
Okay. Onesmo, naomba uje kwangu tena. Kuna swali hapa, hili swali alilitoa direct Onesmo, lakini swali ambalo pia mimi nilikuwa nalo akilini. Wewe una muonekano, you have a cute face, you have the real body ambayo girls really love it. Na inasemekana wanawake wengi wanaokuja gym wanafuata wanaume design yako.
Thank you.
Is this the reality, yani kwamba ndio reality check ambayo you guys are dealing with wanawake, wake za watu, kwamba atakapokuwa na Bruno, Bruno has the six pack, kwa kitandani atanimudu. Bruno has the, I mean, Bruno has the energy kwamba kitandani atanimudu. Na kwamba imekuwa ni rahisi pia kwa sababu inakuwa ni kama ganda la ndizi. Yani wanawapatia fedha kuwa nao.
Yeah, okay.
Wanawake hao wengi wanatajwa ni wanawake wenye hela nyingi ambao wanaitwa mishangazi, lakini pia ndo wao maboss lady wenyewe. Boss lady ni wale wana snake community, wana uzungu mwingi na uswahili kidogo, au ndo maboss lady. Na kuna wale sasa ambao ndo mishangazi, yani mtu ana hela, mwili hautizamiki, lakini anataka vijana mdogo, anampata wapi? Ndo anakuja gym, anajua Bruno yupo pale. Tena nasikia wanaangalia Bruno scroll kabisa Instagram, ah, huyu lazima nimpate. Na hata wa celebrities wa kike hawa ambao wanakuja kwenye magym yenu, wangapi unawatrain celebrities wa kike?
Celebrity wa kike kama sasa hivi kuna Lulu Diva ambaye niko naye. Yeah, kipindi No, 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 no.
Uko naye kimahusiano au kutrain?
Hapana, Lulu Diva anafanya naye kazi.
At least onyesha maelezo.
No, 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 no.
Kwa Lulu Diva?
Sasa hivi niko na Lulu Diva. Kipindi cha nyuma kidogo nilikuwa na Nana Dolls. Yeah, tulikuwa na gym. Yeah.
Okay.
Labda mimi nijibu swali lako kwanza nikurahisishe.
Subiri, yani umetaja watu wawili hapo, Lulu Diva na Nana Dolls ni watu mwa train, si ndio?
Okay, yeah.
Lulu Diva amefanya surgery iko wazi.
Mwili wake tunavyojua zamani na sasa hivi tofauti. Na hata ukiona kitovu chake wamemfanyia surgery.
Okay.
Na wanasema ukifanya surgery unatakiwa ufanye sana mazoezi kwa ajili ya kuheal haraka haraka. Umemfanyisha mazoezi kwa muda gani ili mwili wake ukaze ule?
Kwanza kuhusiana na issue ya surgery mimi sijui.
Amefanya.
Mimi sijui, hajawahi kuniambia kama amefanya surgery.
Amefanya. Sitaki mimi kuwa mnafiki na wala mimi sio presenter muongo. Surgery amefanya. Ehe.
Sawa, it's okay. Mimi naweza nikakubaliana na wewe kwa sababu ndo umeniambia.
Sababu yeye mwenyewe nahisi pia amekiri kitu kama hicho.
Niambie.
One of the interviews on Esmo, is it? There's a lot of surgery, amekiri kwamba amefanya surgery. Ameongeza makalio.
Maybe.
Amejiongeza, hamna unene wa vile wa ghafla. Kwa hiyo inasemekana amejiongeza na amejitengeneza, which is very okay. Cosmetic surgery ziko duniani.
Okay.
If you don't like about yourself, you can go change it.
Okay.
Lakini ile mazoezi yanasaidia kuponyesha haraka kiasi gani? In case na mimi nimetoka kwenye surgery na kuja kwako Bruno nakwambia Bruno, hebu nikate kidogo mwili kidogo ili ukakamae, naona hii surgery imenifanya nimelegea kidogo.
Actually mimi sijajua sana kuhusiana na issue za surgery kwamba kuna uhusiano gani kati ya surgery na mazoezi. Yaani kuna connect vipi kwamba mtu akifanya surgery why anatakiwa kufanya mazoezi. Sijajua sana, lakini ambacho nilichokija kukiona kwa Lulu Diva alipokuja gym, aliniambia Bruno kwamba anahitaji tu kufanya toning, yani muscle zangu zimelegea, yani nyama zake zimelegea.
Now you understand what I'm saying, eh?
Yes. Yeah, so hiki ndo ambacho, so training kubwa ambayo tulikuwa tunaifanya ni kwa ajili ya kufanya toning.
Lavidavi.